My name is Muhidin Ibrahim, presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye amejifunza kucheka ukubwani. Hii hapa ni Line Sports kupitia Line Plus TV. Kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo ili tuendelee kuwa wanafamilia na tuweze kuwa tuna share vitu. Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe una enjoy na kufurahi kwa vile ambavyo vinakuwa vinaendelea. Sasa kwenye Line Sports kama kawaida ni issues zote ambazo zinakuwa zinahusiana na masuala ya kimichezo, na ni mimi huyu huyu ambaye niliwahi kukuambia kuhusu sakata la Feisal Salum, na mimi huyu huyu ndiye ambaye nilikuja kukuambia kuhusiana na ile interview ambayo aliifanya kupitia moja ya media ambayo aliweza kufanya exclusive interview. Lakini bwana, Mungu ni wa ajabu sana, ila mambo ni mambo jamani, na dunia ina mambo kweli kweli. Miongoni mwa watu wameweza kuposti kitu na kuwaacha watu midomo wazi. Ni nani huyu mtu? Haji Sunday Manara. Ni miongoni mwa afisa habari wa Young Africans ambaye ameweza kuposti clip ambayo inazungumzia tukio ambalo lilikuwa likifanyika wakati interview ilikuwa ikiendelea ama ilikuwa kabla, ambayo ikionyesha kwamba ni kana kwamba vile walikuwa wakimfundisha maneno Feisal Salum ya kuweza kuongea ili kutengeneza kasinario fulani hivi ambacho kinaweza kuwafanya wao kujipatia pesa. Si maneno yangu, maana wasije wakaninukuu vibaya. Ni kile ambacho Haji Manara yeye aliweza kukiandika na kusema Mungu mkubwa bwana ameweza kuwaumbua miongoni mwenu. Ameweza kuvujisha video ambayo inaonesha kuwa Feisal Salum akifundishwa maneno ya kuzungumza wakati wa interview hiyo hapo, ikiwemo swala la kula ugali na sukari, na akahoji mtu gani ambaye aliwahi kula ugali kwa sukari hata kama maisha magumu vipi. Si maneno yangu jamani, naomba msininukuu vibaya, ni kile ambacho nimekikoti kutoka kwa Haji Sunday Manara. Mimi ni sio mwongeaji mkuu, na kuachia hiki hapa kitazame, lakini wewe na mimi tutazungumza kupitia comment. Dondosha comment yako alafu niambie kwamba hiki ambacho kimeendelea ni sawa upande wako, na kama si sawa basi zungumza na mimi kupitia comment. Usisahau tu kusubscribe Line Plus TV. Chao.
Fry ikibidi.
Hata wewe nimemwambia Ali akasema Ali.
Pale sitaka. Eh?
Ah, sikiliza nikwambie.
Siwezi.
Ah, wewe unarukaruka. Nakwambia kwa nini unarukaruka? Mkataba wa nyuma
Umeelewa hawa? Mkataba
huyu anaelewa mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia. Lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka lakini manyanyaso mengi.
mengi. Bora sitaje pesa.
Ah, hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
Ah, no, lakini hujaniambia kwamba mshahara ulikuwa shilingi ngapi, hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize, mwambie mkataba una manyanyaso. Anajaribu kuuliza zamani au mkataba huu. Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilie. Na mimi mkubwa kananipa.
Weka hapo. Ya bomba, aweka hayo yenyewe
Ndio, imeeleweka.
Za kimaisha.
chupa kwanza.
Mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Na sio shida.
Ni kama unapewa hela lakini
Wewe
Hela lakini inakuja na
Na mimi mlongo
basi ni ya chumvi.
mlolongo, ni manyanyaso, nakuwa sina amani.
Mwenyewe nimeoga jana nimeona ya chumvi.
Afu niulize ukasema si mtu milioni 100 kanitilia zote.
tunaenda huko.
Niulize.
Pemba Pemba kirangi rangi
Tunaenda huko.
Aniulize.
tu sio nani.
Tunaenda.
Aha.
Masud. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote
Za
Hawana
za nani moja.
matangazo, matangazo.
ushawishi hawa.
Akiweza.
Block, lakini zote za nani moja.
Akiweza.
Ngoja nimwambie.
Akiweza. Eh?
Take.
Bwana kweli. Tukirudi kwanza, tukirudi tunakumbusha nani?
Basi tunatolea mfano.
Nani?
Tunatolea mfano.
Namba pia unazijua za kuchangia?
Nameweza kuchangia.
Leta namba za kuchangia.
Tume.
Leta namba za kuchangia.
Unganisha hizo mbili block. Alafu kule inabakia ile ya CRDB.
Nandi, tafuta kalamu andika
Hapo hivi.
Sawa.
kwenye karatasi. Leta kalamu.
Imeenda clear.
Kwa hiyo maana sasa kuna nini?
Tunachangisha.
Nimesahau.
Ndio hapa sasa tumefika patamu.
Hivi clear mpaka sasa hivi.
Tunachangisha. Wewe usimvuruge bwana.
Hizo tutazifanya kule, niziunganishe hizo mbili.
Meneja vipi meneja?
Très bien.
Uko bien.
Mpaka sasa hivi très bien.
Uko très bien. Qu'est-ce que c'est baba?
Très bien.
Oui. Oui, andika namba kuchangia na kalamu kama hivi.
No, naangalia.
Watu siku hizi hawana kalamu bwana.
Fresh.
Oya, NMB.
Sasa fresh. Nimeongea vizuri eh? Eh?
Kalamu. Hapa.
Eh? Ah, sijui kichwani ile. Mimi sijui kichwani.
Hmm? Hmm?
Mbona kama tuko nasikika? Ana mtu anasema tunasikika kwenye background au ni
Ah, sijui. Baisa.
Namba kichwani.
Chana.
Yasmin. Ngoja tutajua kwa sababu uzuri Yasmin anaweza kwenda hata na nani na mkazuzi. Hamna kalamu. Ah, basi sawa sawa. Sasa nitamani ahitaji yeye. Mtumie yeye kwenye namba yake. Tutamruhusu atoe simu.
Baadhi ya viongozi nimesema, baadhi ya viongozi. Eh? Au ndo Harris na
Ataisoma.
Ona, mkizima taa, afu mkafungua hii, haitaleta picha nzuri.
gari? Basi nitaviona Harris.
Mkifungua hii, si ndio mwanga wenyewe? Hatutaonekana vizuri. Maana sasa hivi tunaonekana giza.
Kiongozi mmoja ndo nifanye mimi nikaondoka
Inaharibu.
Ah, angalia kwenye screen hapo tunaonekanaje?
Yanga. Na kiongozi huyu nimtaje jina bali.
Kizima taa.
Ni Yanga wengi jeshi kubwa kujua.
Kwa sababu mwanga mbaya kule. Giza.
Namba
Basi bakizeni kiaina, si ndio? Nani anayeangalia kwani digital? Tunaona kama hivi.
kiongozi anatuma watu. Hii. Toa shida.